Mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere B kata ya Mabatini, Alois Mgonda, ameeleza wasiwasi wake juu ya mvua zinazoendelea kunyesha kuathiri makazi ya wananchi waliopo pembezoni mwa mto Mirongo jijini Mwanza. Ameeleza hayo wakati akizungumza na Jembe Habari. Amesema wanaendelea kutoa elimu ya tahadhari kwani nyumba pia zilizopo maeneo ya mlimani zimejengwa kwa udongo zipo hatarini kutokana na mvua hizo.
Mvua za El Nino kama unavyosema zinasumbua kwa sababu miundombinu yetu hasa huu mto Mirongo au kwa jina maarufu waliufanyaga wakauita mto Kenge. Tatizo linakuja maji yanapojaa, nyumba hizi zote zilizo kando kando ya mto lazima zijae maji, na bahati mbaya kabisa ile msukumo wa maji tena unakuwa mdogo na madaraja yetu yanajaa maji. Kwa mfano juzi hapa imenyesha mvua kubwa, kuanzia daraja lile la Buzuruga kule maji yakawa yanapita juu, kuja hili la Mabatini hapa na maji yakawa yanapita juu. Kwa hiyo mvua hizi kwa sasa hivi kwa kweli ni mziki na ni shida kubwa kwa sasa hivi. Labda tu cha msingi, labda kama hawa wenzetu walivyojaribu kutuahidi kwamba kuna utaratibu wa kuujengea huu mto, watauchimba, wataujengea. Usumbufu tena wa maji haya kujaa, nafikiri hautasumbua tena watu, ingawa tumeshawapa tahadhari. Tumewapa tahadhari kwamba hasa waangalie sana familia zao, maana familia nyingi unakuta zimeenda na maji, familia nyingi unakuta zimeathirika kwa namna hii au ile. Na wakati mwingine kama sehemu za wenzetu tunaona kabisa, unakuta watoto wameenda wa shule wamesombwa na maji na nini, ingawa kwetu hili halijajitokeza. Tahadhari hiyo tunawapa sana kwamba punde wanapoona mawingu ya mvua basi wabaki sehemu walio salama, wasijiingize tena kwenye sehemu zingine zingine ambazo zinaweza zikaleta madhara. Kwa hiyo kwa hali ya sasa hivi kwa kweli ni mbaya, ukiachilia mbali tu hata maji ya mto. Hizi nyumba zote hizi za milimani hizi nyingi unajua zimejengwa kwa udongo wa kawaida. Sasa nazo ni hatari, wengi wanakuwa wamejenga na nyumba za kawaida, na mbaya zaidi haya mawe maji yanapopita inakuwa shida sana. Wakati mwingine yanaporomoka menyewe na ni hatari kwa wakazi wetu, na njia nyingi ambazo pengine wanakuwa zilikuwa wameshazoea na nini, unakuta zimebomoka. Kwa hiyo inaleta usumbufu sana. Kwa hiyo upande wa mvua za El Nino kama zitaendelea namna hii, kwa kweli ni panatakiwa msaada mkubwa hasa wa kiserikali.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti ameeleza mtaa huo umeandaa sehemu maalum endapo itatokea athari zaidi, wananchi watajihifadhi katika maeneo hayo.
Kuwatoa hapa kwenye maeneo yao ambayo already walishajenga si rahisi, kwa sababu hawana pa kwenda. Ukisha waondoa waende wapi? Kwa hiyo mara nyingi tumeandaa tu sehemu ambazo kama inaweza ikatokea hatari kubwa, tumeandaa sehemu za kuwapeleka, aidha mashuleni au kuna kwa mfano Nyerere B tumeandaa hapa juu hapa kwa Mzee Mbuga. Hiyo sehemu tumeiandaa kwa ajili ya kama kuna matatizo ya aina yoyote, basi tunaweka matenti pale na wale ambao wameathirika tunaweza tukawaweka hapo.
Baadhi ya wafanyabiashara, maafisa usafirishaji na wananchi wameeleza adha wanayoipata katika mvua zilizonyesha katika maeneo hayo.
Kwa majina naitwa Fahadi Masenene, ni mfanyabiashara wa hapa Mabatini sokoni. Na kikubwa ambacho tunalalamikia sana katika uongozi wetu ni kwamba mazingira na miundombinu ya hapa katika mtaa wetu ni hafifu, kwa sababu njia hii ambayo ndio inabeba dhana kabisa ya wafanyabiashara, na kitu ambacho kinazidi kutukwamisha hasa sisi wafanyabiashara, hii njia ndo msukumo wa watu na kila kitu ndo tunapata riziki kupitia kwa hii njia. Hasa imeharibika, kama mfano hivi miundombinu Ya barabara haiko sawa kulingana na msukumo wa maji ambayo yametoka juzi. Licha ya juzi kulikuwepo na kadaraja hapa kachuma kamebomolewa kulingana na nili na maji jinsi yanavyokwenda hapa. Kama unavyoona hapa maji yamekula sehemu zote hizi. Maji yamekula sehemu zote hizi. Tukaamua tukabadilishe njia hii daraja yetu hii isimamie hapa hata watu wawe wanapita, lakini ikakwama kidogo. Ikawa imekwama hivyo. Tukawa tumebadilisha njia hapa, na unavyoona hii imebadilishwa kulingana na jinsi ilivyokuwa. Hii daraja ilikuwa pande zile, ilikuwa maeneo hayo, ikawa tumeitoa tukaiweka hapa. Na tulivyoweka hapo tukajaribu hata kwa siku mbili tatu kwa tunavutia watu wanakuwa wanapita, inatusaidia namna moja ama nyingine. Ndio hivyo maji yalivyotoka ya juzi yalikuwa ni mengi, yalishindwa kuhimili, daraja lilishindwa kuhimili maji jinsi yalivyokuwa mengi, na ikawa imehamisha hivyo. Na watu sasa hivi shida ya kweli, unatoka sokoni, soko umekuja kufanya biashara, biashara hamna kwa sababu ya watu ambao njia ambayo ilikuwa inaleta watu hamna tena. Hiyo ndo tatizo ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo hili ilikuwa ni daraja hilo. Aha.
Hili ndo ilikuwa daraja, hii ndo ilikuwa inapitisha watu, na unavyoona hii imezama hivyo. Hii ni chuma ambayo ilikuwa inatoka hapa hadi kule mwisho. Hivyo zama, sasa hivi watu hawapiti.
Kwa jina naitwa Walioba Julius, ni mkazi wa Mwanza Mabatini, kata ya Mabatini, mtaa wa Nyerere B. Nakaa karibu na mto Mirongo. Kipindi cha mvua hali inakuwa ni tata sana, hali inasumbua, yani mitaro yetu ni midogo. Mvua inaponyesha maji yanakuwa kwa wingi sana, yanatuharibia madaraja. Pia kuna vitu baadhi, nyumba zinakuwa zinaenda.
Unazungumzia vipi kuhusiana na ili eneo ambalo tayari limekwisha anza kumegwa na mvua?
Kwa jinsi hili daraja lilivyo, sio kwa nchi yetu inabidi liwe hivi. Nchi yetu hii bana ina vitega uchumi vingi, inakusanya pesa kwenye hili soko pia. Kama hata ni mapato ya hili soko inaweza ikajenga daraja, ndio. Lakini hili daraja lipo tu wanaliangalia kama walioni. Na pia hili daraja sasa hivi lina mtikisiko hapo katikati kama linataka kuvunjika. Mvua ikinyesha anko, hamna kila kitu kabisa.
Kwa majina naitwa William Samuel. Kiufupi tu yani haya mafuriko yani yanayokujaga hapa hivi sana yanatupaga changamoto sana. Yaani kama vile tumeshaokoa ni watu sana, yani tumeshaokoa watu sana, tumeshaokoa watu sana na sisi vile vile kuumia. Kama vile tu juzi juzi hapa hivi tumetoka tu kumuokoa mtu kidogo afie humu humu kwenye huu mto. Hali ilikuwa ni mbaya sana, yani ni maji kila sehemu, umeona. Alikuwa anapitia kule barabarani. Alikuwa dereva bodaboda. Sisi ndo tukaomuokoa. Yaani sisi hao ambao tunaishi haya maeneo. Maji yalikuwa ni mengi sana, yani mpaka hapa unavyoniona mimi hapa nilivyosimama hapa ndo alikuwa anafikia yani hapa hapa yani. Umeona? Mpaka sasa hivi kuna ile daraja dogo la kule upande wa pili, lilikuwa daraja la chuma nalo lilishaondoka kwa sababu ya maji. Tunalitoa, tunaliweka tena linaenda hivyo hivyo na maji. Tunalitoa, tunaliweka, kwa hiyo linaenda hivyo hivyo na maji. Kwa sisi tunaomba tu serikali itusaidie tu kwa hilo.
Jina naitwa Daniel Steven. Mimi nikiwa kama fundi ujenzi, kama serikali ingekata ili tuta hili hapa, pam, ikakata kabisa mpaka kule pakanyoka kabisa, ikatengeneza mtaro, ikakata na kule pakanyoka kabisa, mtaro ukatengenezwa kama serikali. Lakini hao wa halmashauri, si ndio serikali yenyewe, wakatengeneza huu mto unasumbua sana. Hata wakitengeneza hizi daraja hapa panakatika tu, wataviungaunga, lakini panakatika. Lakini nikiwa kama wananchi, napenda sana hii itengenezwe, yani ikatwe huu mtaro, ukatwe kabisa, yani ukatwe na ule utengenezwe mtaro ambao ni wa maana mpaka kule kule, sawa, yani mpaka kule mwisho kabisa, kama ule walivyotengeneza pale nani kwenye kanisa la Wasabato pale, ikae vizuri, itosumbua hivi, kwa sababu hii baadaye itakatika hapa na
Na vipi kuhusiana na hii mifuko mifuko ambayo inaonekana hapa? Hapa mwisho tupafanye nini?
ijakaa vizuri hii.
Sio issue kwamba ni ya kudumu, hii ni zile za kwa mfano kama ule uchafu pale umeona pale hamna issue yoyote ya maana, umeona? Yaani ni kukata kabisa, yani unanyooka kabisa ile stress ya kihela ya serikali.
Naitwa Doto Mgendi. Tulikuwa tumeambiwa kwamba sisi ambao tuko pembeni ya mto hapa tumelipwa pesa tuondoke, lakini sasa tunahitaji makazi, tutaenda na maji. Mvua zilizonyesha majuzi zimeharibu maeneo ya Mabatini, kama unaelekea Kilelu huko, kama maeneo ya Kilelu, ukija maeneo ya Mlango Mmoja, kama unaelekea Mlango Mmoja, sana sana na maeneo ya Posta B huku zimeharibu sana, maana huku si tuko mtaroni kabisa. Kwa hiyo maji yanapokuja yanaingia ndani, kiukweli tunapata athari kubwa sana kuhusu hizi mvua za El Nino. Sisi tulikuwa tunaomba mitaro iboreshwe, ichimbwe tena na mitaro izidi kupanuliwa, maana sasa hivi mitaro imebanana kulingana na watu wanatupa uchafu. Tungeomba serikali isimame kuhusu swala la kutupa uchafu pembeni pembeni ya vyanzo vya maji, maana kwanza ni uchafu unaleta athari, alafu ukizingatia hizi mvua za El Nino kuna kipindupindu. Kwa hiyo na sisi tuna watoto wanaweza kuathirika na hizi mvua na hali ya hewa yenyewe.
Kwa majina naitwa Kisiri Nyambari. Huwa ni bodaboda wa hapa Mabatini. Kiukweli katika hili eneo la Mabatini, hasa inapofikia kwenye kipindi cha mvua kama hiki, huwa tunapata changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa inayotusumbua ni mafuriko. Mafuriko, hizi nyumba zote unazoziona upande huu, kiukweli inakuwa ni changamoto. Hata hawa mama wanaofanya biashara shughuli zao hapa inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hiyo ndo tatizo kubwa. Na nadhani kinachochangia sana hiyo changamoto ni huo mto. Huo mto unahitaji labda kupanuliwa, inaweza ikasaidia kwa sababu ndo nadhani inakuwa changamoto kubwa sana inayosababisha hayo mafuriko. Lakini pia tukiachana na hayo, hilo daraja ambalo linapita hapo chini ya maji lina dalili za kubomoka. Kwa hiyo linaweza likabomoka muda wowote. Tunaomba serikali iweze kutusaidia au angalie namna ya kuweza kuliboresha zaidi. Majuzi kuna bodaboda alitaka kusombwa na maji, alikuwa anatokea mjini anaelekea maeneo ya Nyakato, alilazimisha, yani aliforce kupita kwenye maji, lakini kwa bahati mbaya yale maji yalimzidi nguvu. Kwa bahati nzuri kulikuwa na raia wema wakaweza kumsaidia, hakuweza kusombwa.
Wazazi, kwa rai yetu ya kiofisi na uongozi, tunawashauri sana kwamba watoto wasivuke barabara, watumie hili daraja maarufu kwa Magufuli. Kama wanatoka kusini au kaskazini, basi wasikatize barabara, watumie hili daraja letu ili wawe na tahadhari nzuri. Kwa hiyo rai yangu ni hiyo, kuangalia tu familia. Na vile vile kama ni watoto wanaojitambua, wapo watoto wanajitambua, wana umri mzuri sasa hivi wanasoma na inakuwa wanajielewa. Kwa hiyo wanapoona mambo yanataka kuharibika juu ya hali ya hewa, wawe watulivu tu na kusubiri hewa ibadilike na wanaendelea na mambo yao.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.